Kwingineko, madereva wengi katika barabara kuu ya Kitale kuelekea Kolongolo, kaunti ya Trans Nzoia, hawakuwa na la kusherehekea hapo jana baada ya magari yao kukwama kwenye barabara hiyo kwa zaidi ya siku 4 kutokana na ubovu wake. Collins Shitiabai na maelezo zaidi.
Si kazi aliyosomea, lakini dereva huyu ameamua kujitwika kazi hii ya sulubu ili kujaribu kujikwamua kutoka kwenye matope haya na kufika nyumbani ili kujiunga na familia yake katika siku hii ya mashujaa. Kwani alikuwa amekamilisha wajibu wake wa kufikisha vyakula katika soko la Kolongolo, eneo bunge la kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.
Tuko na siku 4 hapa. Kila siku tunachimba barabara, tunalala, mvua ikinyesha kidogo huwezi toka.
Ndiyo, kwa siku 4 sasa wamepiga kambi hapa. Mvua kubwa inaonyesha katika kaunti ya Trans Nzoia ikisambaratisha juhudi zao za kujikwamua. Wakazi wakidai kuwa imechukua muda mrefu katika ujenzi wa barabara hii yenye umuhimu mkubwa katika sekta ya kilimo.
Hapo wanateseka, lori inaanguka, biashara yao inaharibika, mahindi inaingia kwa maji inaharibika.
So hii mvua yenye inaendelea kunyesha by then inatu affect sana kama watu ya bodaboda. Hakuna kazi tunafanya after mvua kunyesha.
Pia kuna baadhi waliopoteza maisha yao, wengine wakipata majeraha baada ya kuanguka kutokana na barabara mbovu.
Hata kwa ile mwezi ingine hiyo lori ilianguka hapa chini na ikaua kijana moja.
Za sehemu ya ng'ambo kama kule Matetei wanaumia, watoto wanaanguka kwa matope, kufika nyumbani ni shida.
Viongozi wakiitaka serikali kumshinikiza mwanakandarasi anayejenga barabara hii kuunda njia mbadala ili kurahisisha uchukuzi katika eneo hili.
Unapoangalia barabara hii haina diversion, na katika bajeti ya serikali barabara ikipeanwa lazima wapeane pesa ya alternative road.
Ndio madhila ambayo madereva hawa wamekuwa wakipitia katika barabara hii, huku wengine wao wakikesha hapa kwa zaidi ya siku 4 kutokana na ubovu wa barabara katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo bunge la kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.